Hello ndugu mtazamaji, karibu tena katika platform hii ya HIM TV. Na leo pia na neno jingine ambalo Bwana amenipa niseme na maisha yako. Nitakwenda kuzungumza kwa ufupi sana kwa habari ya siri ambayo Mungu, siri ya uumbaji ambayo imefichwa katika maneno. Siri ya Mungu ya uumbaji ambayo ameificha katika neno. Kitu cha kwanza ni kuambia jambo la ajabu kwamba maandiko mengi ambayo Bwana ameandika katika Biblia yameweza kuclassify siri kubwa sana ambayo ipo katika kinywa chako. Anasema mimi ni Mungu ninayeumba, I create fruits of the lips. Anasema mimi ni Mungu ambaye ninaumba maneno ya kinywa chako. So kuna wakati Mungu anapotamani kufanya kitu kwenye maisha yako, huwa anatamani asikie wewe unatamka kitu gani. Na kuna watu ambao wamejiumbia umaskini, wamejiumbia magonjwa kwa sababu ya kile ambacho wamekuwa wanakifanya kwa vinywa vyao muda mara kwa mara. Lolote lile ambalo umekuwa kikili mara kwa mara kwenye maisha yako limekuwa ndilo linakutokea. Kitabu cha Isaya 57 mstari wa 19 anasema, I create the fruit of the lips, peace, peace to him that is far off and to him that is near, says the Lord. Lakini ukisoma kitabu cha Kiswahili 57:19, Isaya hiyo, Isaya 57:19, wewe unaweza ukasoma kwenye skrini yako hapo, utaona kuna kitu pia cha ajabu sana. Naomba tusipate Kiswahili hapa 57:19, 19 uko wapi? Huyu hapa. Anasema kwamba mimi nayaumba matunda ya midomo, amani amani kwake yeye aliye mbali na kwake aliye karibu, asema Bwana, nami nitamponya. Sasa niko hapa kufundisha siri hii ya kwamba uumbaji wa Mungu uliojificha katika maneno ya kinywa chako. Watumishi wengi wamekuwa nakufundisha ya kwamba kiri positive, maandiko yanasema aliye dhaifu aseme kwamba ana nguvu. So ukiri ulio ndani ya mdomo na maneno yako una nguvu sana wa kukupa chochote kile ambacho umekuwa ukiwaza ndani ya maisha yako. Maandiko yanasema ashukuriwe yeye awezee kufanya mambo makubwa sana kuliko yale tuyaombayo na tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu. So kuna vitu kama vitatu vinne ambavyo kwa hivyo mambo huweza kutendeka. Anasema ashukuriwe Mungu yeye awezee kufanya mambo makubwa kuliko yale tuyaombayo. Namba moja, maombi yanaumba. Namba mbili, au kuliko yale tuyawazayo. Namba mbili, kuwaza. Katika ulimwengu wa kiroho neno kuwaza ni sawa na kutamka. Ndio maana Yesu akamwambia kwamba amwangaliaye mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini naye. Alimaanisha kwamba una uwezo wa kufanya dhambi kwa mwili wako, ukafanya dhambi kwa nafsi yako, ukafanya dhambi pia kwa roho yako. So habari ya dhambi unaweza ukaidefine katika dimension tatu. Maandiko yanasema kwamba roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Roho itendayo dhambi. So kuna mwanadamu ambaye roho yake imekuwa ikiongoza kufanya dhambi na hivyo itakufa. Lakini pia maandiko yanasema ya kwamba amwangalie mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Kwa hiyo kuna dhambi ambazo wanadamu wanazifanya mioyoni mwao wakati mwili haushikiliwi na hatia yoyote. So kuna wakati kwa sababu ya mashtaka yanayotokea katika maisha ya mtu, moyo wake unakamatwa na kupelekwa katika magereza ya kiroho kwa sababu moyo wake unashtakiwa kufanya kosa fulani. By that time mwili wake haujawahi kufanya kosa kama hilo. So kuna watu wengi wanajihesabia haki ya kwamba wao si wazinzi kwa sababu hawajawahi kwenda guest na mwanamke, hawajawahi kwenda lodge na mwanamke, lakini wao wanaongoza kufanya uzinzi ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo moyo una uwezo wa kufanya dhambi wakati mwili haujafanya dhambi. Lakini kadhalika kuna wakati mwili unaweza ku practice sin wakati vitu vingine havijahusika. Lakini unagundua kitu kimoja kwamba ni ngumu sana mwili kufikia kufanya dhambi wakati moyo haujahusika. Mara nyingi kile ambacho mwili anakifanya ni matokeo ambayo moyo amekuwa akifanya miaka mingi mpaka mwili naye akaambukizwa. Kwa watu huanza kufanya dhambi katika state za mind zao, nafsi zao, akili zao. Watu wanafanya dhambi, kila aina ya dhambi katika akili zao, wakati miili yao bado ni mitakatifu. Lakini kwa sababu ya mwili kuzidiwa na hawa wajumbe wawili ambao ni roho na nafsi, inampelekea mtu siku moja kuingia katika dimension ya nje ambayo ni dimension ya mwili ya kufanya dhambi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anasema kamwe hamuwezi kuzitimiza tamaa za mwili, maana mwili hufanya dhambi.
So mwili unafanya dhambi kama matokeo ya kile ambacho kimetokea rohoni. Sasa nisikilize, nafundisha habari ya kupata mambo mengi kwenye maisha kulingana na maneno. Nimefika kwenye dhambi, lakini focus yangu ni ile ile. Sasa matunda, okay, niseme matendo yoyote, tukio lolote kwenye maisha yako, utajiri unaotamani kuwa nao na kufanikiwa kokote, uponyaji wowote, hali nzuri ya familia yako, kuoa, kuolewa, haya yote ni listi ya matendo ambayo kila mmoja utamani yamtokee kwenye maisha yake. Lakini umewahi kufahamu ya kwamba matendo na maneno ni wazaliwa wa baba mmoja au mama mmoja? Na matendo ni matunda ya maneno. Anasema kwamba mimi nayaumba matunda ya midomo. Matunda ya midomo. Mdomo unapoongea ni maneno. Sasa Mungu anasema mimi nayaumba matunda ya midomo. Kwa hiyo matunda ya maneno ni matendo. Sasa kabla tendo lolote halijawahi kuwako, pamekuwepo na neno. Neno au maneno yana umri mrefu sana kuliko matendo. Kanisa na watu wengine wameinvesti muda mrefu sana kukimbilia matendo kwa sababu yanaonekana, na wameyapiga mbali maneno kwa sababu hayaonekani. Ni rahisi kuyasikia maneno ya kwamba baada ya mwaka mmoja utakuwa na gari, lakini si kweli unaweza kuliona gari. Lakini mtu ukimpa gari ni rahisi kufurahi sana kwa sababu gari linaonekana. Lakini ingefika mahali ya kwamba Mkristo na mwanadamu yeyote unanisikiliza, ukawa ukitamkiwa neno ufurahi kana kwamba umepewa gari physical. Anasema katika Yohana 1 mstari wa 14 ya kwamba naye neno akafanyika mwili. Kwa matendo ni maneno yaliyovaa mwili. Na mtu akikupa neno, furahia vile vile kama alivyokupa kitu halisi chenye mwili. So watu wengi wanakosa kuweza kupokea vitu vyenye mwili kwa sababu walilidharau neno lisilo na mwili. Walikidharau kile kisichoonekana, wakainvesti mind yao na focus katika lile linaloonekana. Ndio maana uponyaji makanisani limekuwa ni jambo gumu sana, kwa sababu Mungu anaponya kwa kutumia neno na sio tendo. Lakini watu wangeweza kugraduate katika shule ya kuliamini neno la Mungu au kuamini maneno ya vinywa vyao, wangeongoza kupokea matunda ya midomo yao, kwa sababu hakuna tofauti kati ya neno na tendo lolote unaoweza kuliona. Kwa lugha nyingine, ua hili ambalo unaliona lina blueprint yake ambaye anaitwa neno. Kila kitu unachokiona hapa duniani kina pacha wake ambaye amefungwa kwenye kitu kinaitwa neno. Maandiko yanasema kitabu cha Ibrania 11 mstari wa 3, anasema kwamba kwa imani twafahamu vitu vyote viliumbwa kwa neno la Mungu, hata vile vinavyoonekana havikufanywa na vitu vilivyo dhahiri. Kwa hiyo simu hii unayoiona sasa hivi, nyuma yake ina raw material inaitwa neno. Na katika hali ya uneno wake kuna mtu mmoja mwanasayansi ambaye aliweza kucapture, akawa caught up ile idea, akaipata iliyo katika form ya neno ya simu, then akaitengeneza. Leo tunaona ni simu, lakini imewahi kuexist katika form of ideas. In fact ni katika hali ya neno. Sasa kama Mungu anaumba matendo matunda ya midomo yetu, kwa nini utamke maneno mabaya? Maana unayoyatamka ndiyo Mungu huweza kuyaumba. Unaposema mimi ni maskini, mimi ni mgonjwa, mimi, anasema kwamba kisukari changu huwa kiko fulani, anasema kwamba magonjwa yangu haya ya moyo yako kwa namna fulani. Unaposema ukajimilikisha kwamba ni ya kwangu, hayawezi kukuacha. Kumbuka wewe hukuzaliwa ukiwa mgonjwa, wala Mungu hakuumba mtu mwenye pressure, wala hakuna mtu mwenye ukimwi. Ukimwi ni vitu tumekuta duniani, na kwa sababu ukimwi ni jina, hilo jina asili yake sio mbinguni, lilitengenezwa na wanadamu hapa ukimwi duniani, likaitwa ni upungufu wa kinga mwilini. Ni kitu gani kinachopungua kisichoweza kuongezeka? Unagundua hakipo. Kama kinapungua kinaweza kuongezeka. Kama ni kinga zimepungua basi zinaweza kuongezeka. Kwa hiyo ninasimama mahali hapa kuweza kushare neno hili la Mungu ya kwamba anza kujifunza kuimprove katika yale unayoyasema kwa midomo yako. Acha kumuita mwanao mbwa, acha kuwaita watoto wako malaya, acha kuwaita watoto wako majina ya ajabu. Lile ambalo unatamani liwatokee watoto wako ndilo unapaswa kulitamka, hata kama bado hawajaanza kuliishi. Kama mwanao ni mtu anajiuza mitaani, hupaswi kumuita malaya. Anza kumuita jina ambalo Yeye mwenyewe atashtuka ashangae kwamba he, amechanganyikiwa. Mwite mtumishi wa Mungu, mwambie mwombaji wa familia yetu, na hata kama hayamstahili hayo maneno, ndiyo Mungu atayaumba katika maisha ya huyo mtu. So uwezo wa watu wengi kujawa na ubaya ndani yao umewafanya waongee maneno mabaya. Na ndio maana ukimlaani mtu ana uwezo wa kukumbuka hayo mambo mpaka anakufa, lakini ukimbariki mtu ni rahisi kusahau. Ukimtabiria mtu kanisani ukamwambia kwamba ninaona utafungua biashara kubwa, ni rahisi sana kusahau hayo maneno. Lakini huyo huyo mtu ukimwambia kuanzia leo nimekulaani, atazunguka akitangazia dunia yote kwamba mchungaji amenilaani. Kwa sababu gani? Ndani yake kumejaa ubaya. Sasa you attract what you are. Kama ndani yako kuna ubaya, utakuwa ni mtu wa kuweza kukumbuka maneno mabaya na kuyakumbuka sana, kuyatamka. Lakini jifunze kuamini maneno mema ambayo ni positive, yataanza kujenga maisha yako kila kunakoitwa leo. Nikisoma maneno ya Mungu katika maandiko matakatifu, ninagundua kwamba maeneo mengi katika maisha ya Wakristo yamepungukiwa na neno. Bwana asifiwe sana. Kila neno ambalo unalitamka kutoka katika kinywa chako huwa lina tabia ya kutafuta mjumbe wa pili ambaye anaitwa ni tendo liweze kutimia. Kwa hiyo kila neno lina tabia ya kuvaa mwili. Hakuna neno ambalo lilikwisha kufa pasipo kuvaa mwili. Kama vile unavyozaliwa unakuwa na baadaye unakufa, huwa ni marufuku neno lililotamkwa kudisapia kabla halijamachua katika stage ya kuvaa mwili. So itadipendi neno hilo lilitamkwa katika hali gani. Siku moja litaupata mwili wake, litauvaa na itakuwa ni kitu halisi katika maisha yako. Kwa hiyo kuna haja kubwa ya watu kuzidi kujitamkia maneno positive, kwa sababu maandiko yanasema katika kitabu cha Isaya 55:10 anasema maneno yangu yatokayo katika kinywa changu hayawezi kunirudia bure pasipo kufanya yale ambayo nimeyaagiza. Hii inaonyesha kwamba hakuna neno ambalo limewahi kutoka katika kinywa cha mtu linaloweza kufa pasipo kufikia hatua ya juu ya kuvaa mwili. Ndio maana maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. The way unajiona ndani ya moyo wako, unavyojiona kujiita, ndivyo utakuwa. Kwa jitahidi kuweza kuwa ni mtu ambaye unawekeza muda kuweza kuliamini neno na hasa maneno ya kinywa chako. Jitamkie, tamkia watoto wako, tamkia ndugu zako. Kile ambacho unatamani watu wakutamkie, anza wewe kukitamka kwenye maisha yao, na ndipo utaanza kuona na wao wanakapokuja wataanza kutamka maneno hayo hayo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa neno la Mungu au maneno yana tabia ya kuchukua nafasi ya mwanzo. Kuna siri ambayo nimekuwa nikifundisha kila mahali, nikasema ya kwamba there's a science of emptying the spiritual world to populate the earth. Kuna sayansi ya kuweza kuchukua vitu kutoka rohoni na kuvijaza hapa duniani. Dunia unayoiona hii, kuna wakati haikuwa na kitu chochote kabisa, lakini there's a way wanadamu wameijaza dunia kwa vitu ambavyo mwanzo havikuwepo duniani. Vilikuwa wapi? They existed somewhere in the realms of the spirit. So before kitu hakijatokea duniani, huwa kinaanza kwanza kuchukua makao yake katika ulimwengu wa kiroho. Namna pekee ambapo unaweza ukifanya hicho kitu kitoke rohoni kije duniani, it's through the word. Na hilo neno unapolitamka hutengeneza imani. Maana maandiko yanasema kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. So kila kitu unachokiona duniani kimewahi kuwa katika ulimwengu wa kiroho, ikiwepo hata mwanadamu. Maandiko yanasema Mungu alimfanya mwanadamu wote wawili katika ulimwengu wa kiroho, lakini katika kuwadhihirisha duniani alianza kumdhihirisha mwanamume alipokwenda kufanya agano au contract na udongo, akauambia naomba mtu wangu niliyemuumba rohoni apitie kwenye udongo aweze kuexist. So existence ya mwanadamu ilitokea kwenye udongo, lakini existence ya mwanamke ikatokea kwa mwanaume katika ubavu. Lakini hawa watu waliumbwa siku moja, mwanamume na mwanamke wote aliwaumba wakawa wako rohoni. So hakuna kitu duniani ambacho unakiona ambacho kwanza hakikuishi rohoni. Maandiko yanasema kitabu cha Efeso ya kwamba aliyetubariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa kiroho. So in the realms of the spirit, wewe unanitazama hata kama ni maskini, wewe una magari, una kila kitu, lakini viko rohoni. Sasa mwanadamu anayemiliki asset kubwa ambayo bado iko rohoni hana thamani yoyote kama atakufa pasipo kudhihirisha hivyo vitu viuvae mwili vije duniani. Lakini mekanizmu pekee ya kuvitoa huko viliko rohoni vikaja duniani vikawa dhahiri Ni kupitia matamko ya maneno yako. Mungu anasubiri utamke ili aweze kuumba matunda ya midomo yako. Hajasema kwamba mimi Mungu ninaumba matunda ya midomo yangu. Mungu alishatamka. Pawa ya uumbaji ilikwisha kutoka kwa Mungu siku nyingi, akaiweka duniani katika midomo yako. Anasema katika ulimi, katika midomo yako ameweka uzima na mauti. Ulimi kuna nguvu ya uzima na nguvu ya mauti katika matamko yako. Lile ambalo utalitamka negative limebeba nguvu ya umauti kwenye maisha yako. Lile ambalo ni positive utalitamka limebeba nguvu ya uhai kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunavitoa zile baraka ambazo ziko zina hang out katika ulimwengu kiroho ziwe duniani kupitia matamko ya neno au maneno ya midomo yetu. Unaponitazama saa hii, anza kuingia shule ya kujifunza kutamka maneno makubwa hata kama hauko nayo, hauyaoni. Kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho kuwaza ni kutamka, na katika roho kutamka ni kutenda. Kwa hiyo maneno unaoweza kuyatamka yanaweza kuamua kesho yako iweje au leo yako iweje. Na kufanya hivyo utakuwa unamuibia vitu yeye anayeitwa ulimwengu wa kiroho na kumjazia vitu yeye anayeitwa ulimwengu wa damu na nyama. So there's a way of emptying the spiritual world and to populate the earth. Kitabu cha Mwanzo 1:27, Mungu akawabarikia akawaambia, nendeni mkaijaze nchi. Ilikuwa iko tupu, enendeni mkaijaze nchi. So we only fill this earth by using our words. Kwa sababu anasema vitu vyote viliumbwa kwa neno, wala pasipo neno hakuna chochote kilichoweza kufanyika. Na mimi nasema pasipo maneno ya midomo yako hakuna jambo lolote ambalo litakuja kufanyika in your life. Kila vitu unavyoona huanzia katika hali ya uneno, then vinavaa mwili, vinakuja kutokea. Ninakuombea kama mwana wa Mungu ya kwamba Bwana akupe uwezo wa kuanza kutamka vitu kupitia maneno ili viweze kuvaa mwili. Kumbuka, kati ya neno na tendo, neno amekuwa na umri mrefu sana kabla ya tendo. Kitabu cha Mwanzo, kabla haujaona dunia, kabla hujaona nuru, maandiko yanasema palikuwa na neno. Hapo mwanzo palikuwa na neno. Mungu kabla hajafanya muujiza wowote duniani, maandiko yanasema na Mungu akasema. Unapofungua Biblia yako chapter za mwanzo kabisa, hautakutana na neno lolote kabla ya neno kusema. Kumbuka maandiko yanasema Mungu alizifanya mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Lakini mstari wa pili kutoka verse ya kwanza kuja verse ya pili, kuna kitu kilitokea. Ni miaka mingi sana palitokea uharibifu wa dunia baada ya Lucifer kuangushwa hapa duniani. Sasa dunia ilipoharibika, ili Mungu aziumbe tena mbingu na nchi, maandiko yanasema and God said, Mungu akasema, let there be light. Nuru inapotokea ni tendo au ni kitendo, lakini hicho kitendo kimezaliwa na maneno aliyotamka Mungu. Anasema ninyi ndinyi miungu na wana wa aliye juu. Kama sisi ni miungu, manake na sisi tunapaswa kumfuata Mungu anavyoenenda. Kabla hajaperform chochote, Mungu ana tabia kutamka. Katika Maombolezo 3 anasema ni nani asemaye neno nalo likawa ikiwa Bwana hakuliagiza? Kwa hiyo kuwepo kwa chochote duniani hutokana kuzaliwa na maneno. So nakuombea, anza kuimprove kutamka maneno kwanza ili uweze kupokea matendo kwenye maisha yako. Walio na uwezo wa kusimama katika ulimwengu wa kusababisha mambo ni wale wenye kutamka maneno. Lakini wale ambao wanasababishiwa vitu kutokea ni wale ambao wamepuuza ulimwengu wa kutamka maneno, wakainvest muda kusubiri matendo. So patatokea mwingine atakusaidia kutamka na utapokea mambo mabaya in your life. Wachawi watatamka na kupata matunda ya ulimi wao. Leo unapoweza kujifunza ya mambo na kuombea kinywa chako kibebe nguvu ya uumbaji kwa jina la Yesu Kristo. Kama Petro na Yohana walivyoweza kusema, tutazame sisi. Akasema silver sina, gold sina, dhahabu sina, wala shaba sina, wala fedha, lakini kwa jina la Yesu wa Nazareth simama uende. Yule kilema akasimama akaanza kutembea. Kumbe tendo la kutembea lilizaliwa katika siri ya kutamka maneno. Pokea nguvu ya kuumba kwa kinywa chako siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana.